I am very humbled that you have found it worth to come and support my farmers. I am very, very proud of these farmers. Hawa wakulima wamevunja rekodi Afrika nzima ya kwamba ndio number 1 kwa kutoa maziwa ile nyingi sana. Na society yetu ya Githunguri Dairy is the best performing society in the region of East Africa. Tupigie wakulima wangu makofi jameni. Ningetaka kukujulisha ya kwamba hapa tuko wakulima wa maziwa na wakulima wa kahawa. Na bei ya kahawa na maziwa imeenda kahawa na majani chai imeenda chini sana. The only thing remaining is our milk. Lakini Your Excellency, kama chairman amesema hapa, ng'ombe zetu zilikufa, 80,000 cows zilikufa kwa sababu ya foot and mouth disease. Wakulima wamejaribu sana kurudisha, lakini tuko na shida. Ingawa tumefungua mipaka yetu, maziwa ya Uganda ikuje Kenya, tumefungua maziwa itoke Rwanda ama pahali pengine, iko moja inatusumbua sana kwa sababu imetumalizia soko yetu ya maziwa, na hiyo maziwa inatoka Uganda. Hiyo maziwa imevamia soko yote ya maziwa ya Fresha, na wakulima wetu wameanza kuona moto mbele. Your Excellency, na kuomba kwa heshima kubwa sana, ingawa tumefungua mipaka ili maziwa yetu iende huko na yao ikuje hapa, naomba kuwe na vile mpangilio, hiyo maziwa ya Uganda haitamaliza maziwa yetu.
Katika hii budget nimesema wale wanalete vitu kutoka nje ambayo tunatengeneza hapa nyumbani tutawalipisha ushuru kubwa sana, kwa sababu hatuwezi kukubali ati hata samaki, ati samaki inaenda kutolewa China. Jameni, si tutafute samaki hapa nyumbani? Ati furniture inaenda kuletewa kutoka China. Mimi nimesema wale wanataka kuleta furniture kutoka huko walipe ushuru. Tuko na vijana wengi ya kutengeneza viti na vitanda na milango na nini hapa Kenya. Nimesema simiti ambayo inatolewa nje tulipishe ushuru, kwa sababu tuko na kampuni ya kutosha hapa Kenya ya kutengeneza simiti yenye itaajiri watoto wetu, ama namna gani? Chuma ile inatengenezwa hapa Kenya, hakuna haja ya kuleta chuma kutoka nchi nyingine, ama namna gani jameni? That is how we are going to create our jobs and we must do the right thing. Ama ni aje watu wa Githunguri? Up au neotore. Mimi niko hapo.
Ulituahidi ya kwamba utatupatia hizi coolers na pasteurizers. Na kwa hawa wakulima wa Githunguri Dairy, watu wetu wa Fresha, nataka niwashukuru. Mumeinua bendera ya watu wa Kiambu juu sana. Wakati mimi ninaongea, Your Excellency, juzi nimepigiwa simu kutoka Ireland na yule ambassador wetu wa Ireland. Alikuwa ananiambia ya kwamba anataka kuchukua wale watu wetu wakulima wa ng'ombe wenye wako kwa cooperatives wanne wanne waende wakasome kule na waone vile ukulima unaendelea. Nikawaambia hapa labda sisi hapa Fresha wakuje tuwafundishe kidogo, alafu sasa tuende tu nao watufundishe. Lakini tulikubali watu wetu wa Githunguri Dairy will take 4 of you and 4 from each of the other cooperatives, tuende tujaribu kusoma vile wanafanya ukulima wa ng'ombe. Na Your Excellency, mimi nimeweka kwenye bajeti yangu tutapatiana ng'ombe sisi, hizo ng'ombe zenu ambazo zimekufa tumeweka budget kidogo ambaye tutatafuta breed mzuri ya calves ndio tupawapatie wakulima wetu ambao wako chini sana, tuwarudishe kwenye kazi. Your Excellency. Your Excellency, nataka nikushukuru, niseme asante sana wakati unatuangalia hiyo mambo ya coolers. Sisi kama county government tumeweka 100 million ya kusaidia wakulima wetu wa dairy, ndio tuwapatie sisi a few coolers, a few pasteurizers, milk ATMs ambayo tutawapatia.